Haleluya! Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Asubuhi ya leo ni asubuhi yenye neema tele ya Mungu, na najua kwamba ni siku ya tofauti kabisa ambayo Mungu wetu ameifanya, na sisi ni wajibu wetu kufurahi katika siku kama hii ambayo Yesu Kristo ametupa na ametutendea. Asubuhi ya leo ninazungumza pamoja nawe tena katika kipindi chetu cha Saa ya Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali, na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi wa Gilgali. Naomba twende pamoja asubuhi ya leo katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18. Nitaomba tusome kuanzia mstari wa 35 mpaka mstari wa 43. Biblia inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Watu wa Mungu, leo nataka nizungumze juu ya ujumbe unaosema kwamba tofautisha leo na siku zingine. Tofautisha leo na siku zingine, au tofautisha siku ya leo na siku zingine. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Si kwamba siku zote zinafanana. Wakati mwingine tumepitwa na utendaji wa Mungu kwa sababu tumetengeneza hali ya kuchukulia kwamba siku zote zinafanana, na kwa hiyo na sisi tunajiweka kwenye mazoea ya kufanya mambo yale yale ya siku zote, mambo yale yale ya siku zote, kufanya mambo kwa namna ile ile tunayofanya mambo siku zote. Na kwa sababu hiyo hatujui kwamba kuna siku ambayo ni tofauti na Mungu anakuwa ametupangia jambo la tofauti, na ili tukutane na jambo la tofauti lazima hata sisi pia tuondokane na mazoea. Wakati mwingine tunahitaji siku inapoanza tuondokane na hata namna ya kuomba ya siku zingine, tuombe katika namna tofauti, tumwendee Mungu katika namna ya tofauti, kwa sababu siku inakuja ya tofauti, na sisi tujiadjust kwa watu wa tofauti wanaofanya mambo ya tofauti, wanaofikiri kwa namna tofauti, wanaotenda kwa namna tofauti, wanaochukua hatua za namna tofauti, wanaoweza kufanya maamuzi ya tofauti na siku zingine, kwa sababu siku nayo ni ya tofauti. Hakuna jambo baya kama kudhania kwamba siku ni ya tofauti, lakini mambo yanayofanywa yasiwe ya tofauti. Siku ni nyingine, lakini namna ya kufanya mambo ibaki ni ile ile ya siku zingine. Mtazamo wa mambo ubaki ni ule ule wa siku zingine. Namna yetu ya fikra ibaki ni ile ile ya siku zingine. Kwa sababu ya kubaki na mtazamo wa siku zingine, wakati mwingine hata fursa zingine zinatupita, hata neema ambayo Mungu alikuwa ametuandalia kutana nayo siku ya leo inatupita kwa sababu ya mazoea.
Mahali hapa nimesoma habari ya mtu ambaye alikuwa ni kipofu, na kwa sababu ni kipofu, yeye aliamua kufanya maisha yake yawe ni ya kuombaomba. Kwa hiyo akapata mahali jirani tu na mji wa Yeriko, kando ya njia, akawa anapata amejitengenezea eneo lake la kuketi kila siku, na alijulikana kwamba anaketi hapo kila siku jirani na mji wa Yeriko, kando ya njia. Na shughuli yake alipokuwa keti hapo ni kuomba sadaka kwa wapita njia, kuwaomba wapita njia wamsaidie chochote ambacho wanaweza kumsaidia kwa maana ya vitu au fedha. Lakini siku moja akasikia mambo yasiyo ya kawaida, kishindo cha watu wanaopita si kama siku nyingine. Na mimi hilo ndio nitaka nikutazamishe kwamba wakati mwingine unatakiwa unapoamka na kuanza maombi yako, muulize Roho Mtakatifu, siku ya leo ni siku ya namna gani? Siku ya leo kuna jambo gani linaendelea katika ulimwengu wa roho? Siku ya leo agenda ya Mungu ni ipi kwa ajili ya mji wangu? Agenda ya leo ni ipi kwa ajili ya kanisa langu? Agenda ya leo ni ipi kwa ajili ya kazi yangu leo? Agenda ya Mungu ni ipi leo kwa ajili ya familia yangu? Agenda ya Mungu ni ipi leo kwa ajili ya maisha yangu? Wakati mwingine unatakiwa ujue, usikilize move ya siku, mtembeo wa kimungu wa siku. Jina la Yesu libarikiwe. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unaweza uka sense, ukagundua katika namna ya kiroho mtembeo wa kimungu wa siku husika, tendaji wa kimungu wa siku husika, agenda ya kimungu ya siku husika, uweze kujua. Na kama huelewi vizuri, muulize Roho Mtakatifu, mwambie Mungu nisaidie nijue leo ni siku ya namna gani, leo mtembeo ukoje wa siku ya leo. Jina la Yesu libarikiwe. Kipofu huyu akasikia mtembeo, akajua mtembeo wa leo si kama mtembeo wa siku zingine, na yeye akataka kuelewa huu mtembeo mbona umebadilika, hii namna ya watu kupita, mbona leo upitaji hapo wa watu sio kama wa siku zote. Mtembeo wa watu kwenye hii njia si kama mtembeo wa watu wanaopita hapa siku zote. Leo lazima kuna jambo jipya. Siku ya leo lazima iwe ni tofauti na siku nyingine, na Mungu lazima leo awe anafanya jambo tofauti na anavyofanya mambo siku zingine. Inaonekana kwenye huu mji leo wa Yeriko leo, inaonekana kuna jambo halikuzoeleka hapa leo linatokea, na kuna jambo linatendeka leo kwenye huu mji wa Yeriko ambalo ni tofauti na ilivyokuwa siku zote. Pamoja na kwamba haoni, lakini akataka kujua, kauliza watu, kuna nini leo? Kuna nini leo? Leo kuna nini? Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kuna nini leo? Hata Kornelio pia ilimtokea hivyo. Kama kawaida yake, anaamka anasali, anatoa sadaka kama kawaida yake, anasali, anatoa sadaka kama kawaida yake. Lakini siku moja akatembelea na watu ambao aligundua hawa sio wa kawaida. Akawatazama sana watu wale, kauliza kuna nini? Kuna nini leo? Kuna nini leo? Ugeni huu unaashiria kitu kipya. Kuna nini? Kornelio akauliza kuna nini? Lakini sivyo tu, na siku kama hizo ni siku ambazo zilizaa mgeuko wa kihistoria. Na mimi ni maombi yangu leo, na mimi naamini ndio maana Mungu amenipa ujumbe huu asubuhi ya leo. Leo ni siku ya mgeuko Wa kihistoria. Naomba kila mmoja anayesikiliza kipindi cha asubuhi cha Nuru ya Asubuhi katika siku ya leo ajiandae kwa mgeuko wa kihistoria. Mimi mwenyewe nimejiandaa tayari kwa mgeuko wa kihistoria na sensi mgeuko wa kihistoria. Leo naona kuna mgeuko wa kihistoria, na mimi nahubiri katika neema ambayo najua ndani mwake kuna mgeuko wa kihistoria. Ibrahimu alitembelewa na watu, akaona hapana, huu ugeni si kawaida. Ibrahimu akabadilisha mambo, si kama siku zote. Ibrahimu akatembelewa na watu, akasema, ninyi bwana zangu, kama nimepata kibali kwenu, msiondoke haraka, wacha niwape maji mweze kunawa miguu, na halafu baadaye niwaandalie chakula mle kabla hamjaenda, kama nimepata neema na kibali machoni penu. Ibrahimu siku ile akatengeneza chakula hajawahi kutengeneza kwa wepesi kwa wageni aliwapata ile siku. Na Ibrahimu mwenyewe akaamua kuwa ndiye anahudumu, mke wake ndiye anaipika. Alikuwa na vijakazi wengi, lakini siku hiyo akaamua mke wake ndiye apike, na yeye mwenyewe akaamua ndiye aweze kuhudumu mezani. Watumwa siku hiyo hakuruhusiwa kuhudumu mezani, wala house girls na house boys hawakuruhusiwa kuhudumu mezani. Yeye Ibrahimu akaamua kusimama na pale ambapo wageni wapo awahudumie yeye mwenyewe, kwa sababu amejua leo si siku kama zingine. Wengine alikuwa anatuma watu wapelekee wa chakula wageni, wape chakula, fanye hiki na hiki. Zamu hiyo alifanya mwenyewe kwa sababu ni siku ya tofauti, na kaambia mkewe apike mwenyewe siku hiyo, ahimize vibaba vitatu vya unga mzuri, aupike mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu Mungu amekuja kufanya jambo jipya nyumbani kwao, na yeye amepata mawasiliano wa kiroho, amejua mtembeleo wa siku hiyo wa kiroho, ametambua siku ya kuijiliwa katika mguso wa kiroho, ametambua na ameelewa jambo Mungu anafanya jipya katika siku hiyo, katika namna ya kiroho. Mungu atusaidie leo uione si siku kama siku zingine ulizozoea kuziona, na uweze kuadjust namna yako ya kufanya mambo, namna yako ya kuomba, namna yako ya kutenda mambo. Iwe ni siku ambayo unaona kuna jambo jema linatokea, kuna mgeuko wa kihistoria unakwenda kutokea. Kipofu huyu Bartimayo, mwana wa Timayo, akasema kuna jambo linatokea, akabadilisha maombi. Siku zote wapita njia kama hao alikuwa na kinga kopo lake au chombo chake alichokuwa anakitumia kuomba, waweke watu watumbukize kitu hapo. Lakini siku hiyo aliamua kuachana na kopo, maana leo sio siku ya kopo. Leo siku ya kukinga kopo. Leo ni siku ya kunyanyuka. Jina la Yesu libarikiwe. Leo siku si siku ya kukinga kopo. Leo ni siku ya kuomba maombi yasiyo ya kawaida. Si siku ya kuomba sadaka kwa wapita njia. Leo kuna mmoja anapita ni zaidi ya wapita njia. Yeye ni zaidi ya wapita njia. Aliona kundi la watu, awalisikia kuna kundi la watu, lakini wote akagroup katika kundi moja la wapita njia, lakini kuna mmoja peke yake si mpita njia. Akapuuza wapita njia. Hakuwa na shughuli siku hiyo na wapita njia. Pamoja siku hiyo walikuwa wengi, angeweza kusema leo fursa ni kubwa, wanapita wengi, leo ni siku ya kukusanya pesa nyingi, maana wanapita wengi. Lakini siku hiyo akaamua kupuuza wapita njia, akaamua kushughulika na mmoja ambaye ni zaidi ya wapita njia. Aliambiwa na hata watu walipomwambia, hawakumwambia watu wengi leo wanapita, wapo watu wengi. Walimwambia Yesu wa Nazareti anapita. Hata waliompa taarifa hawakutaja wengi, pamoja na kwamba kundi lilikuwa ni kubwa, lakini hata watu waliompa taarifa Bartimayo hawakusema kundi la watu kubwa linapita.
Walisema Yesu wa Nazareti anapita, Yesu wa Nazareti anapita. Na yeye akaamua kushughulika si na kundi, akaamua kuachana mambo ya kundi, akaamua kuachana agenda ya kuomba sadaka kwa wapita njia, msaada kwa wapita njia. Akaamua kushughulika na mmoja aliyeambiwa huyu ndio wa muhimu kwenye huu ujio wa leo, huyu ndio wa muhimu kwenye upitaji wa leo, kwenye mtembeo wa leo, huyu ndio wa muhimu, huyu ndio anayeongoza mtembeo wa leo. Akaamua kumwita huyu ambaye ndiye anayeongoza mtembeo wa leo, jina lake anaitwa Yesu wa Nazareti. Akaamua kumwita Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akanyamaza kidogo ili amjaribu aone anamaanisha leo ameamua kujua kwamba ni siku ya tofauti. Anamaanisha kweli kubadilisha maombi siku ya leo. Akamnyamazia, naye akaenda akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akanyamaza tena ili aone kwamba huyu anamaanisha kwamba kweli amebadilisha staili ya kuomba, amebadilisha namna ya kuomba, amesensi mtembeo mpya na amebadilisha pia, amekuja na staili mpya ya maombi ndani ya mtembeo mpya. Akaenda kuita Yesu wa Nazareti mwana wa Daudi unirehemu. Mwisho watu wakafikiri kwamba Yesu amempuuza, kumbe Yesu hajampuuza. Yesu anataka kuona kwamba je, ni kweli amebadilisha maombi, amegundua kuna mtembeo mpya na hata uombaji wake uje katika mtembeo huo. Ndugu Bartimayo akawa yuko tayari, ameshadhamiria leo haombi hela, leo anaomba kitu cha zaidi. Anaomba rehema za Yesu wa Nazareti, anaomba rehema kutoka kwa Yesu wa Nazareti mwana wa Daudi. Bartimayo akazidi. Mwisho watu wakamwambia, nyamaza, unapiga kelele nyuma yetu, wewe huna, rudi kwenye mazoea yako, rudi kwenye hali yako ya siku zote. Siku ya alisema sisikilizi cha mtu, leo sidiri na makundi, sishughuliki na wapita njia, makundi ya wapita njia. Leo na sisikiliza maneno ya wapita njia. Wakati mwingine umekatishwa tamaa na maneno ya wapita njia, ukaacha kung'ang'ana na Yesu wa Nazareti, ukashughulika na wapita njia, ukaacha agenda ya Mungu ya siku, ukang'ang'ana na wapita njia wanaotaka kukurudisha kwenye mazoea. Wacha kurudi kwenye mazoea. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Mwisho Yesu akasema, mwiteni. Wakamwita. Jipe moyo, anakuita. Yesu alipomkaribia akamuuliza, unataka nini? Nikufanyie nini? Yesu, Bartimayo akasema, nipewe kuona. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya, upewe kuona. Mara hiyo hiyo akapona, akaona na akamfuata huku akitaja matendo makuu, na watu wengi wakamsifu Mungu kwa sababu ya jambo hilo. Ni kwa sababu kuna mambo mtu ameyaamua kuyabadilisha baada ya kuona kuna siku isiyofanana na siku zingine. Usije kwa na namna ya mazoea, wewe unaona siku isiyofanana na siku zingine, wewe unaendelea kufanya mambo yanayofanana na uliofanya siku zingine. Unaendelea kuongea maneno yanayofanana na ulioongea siku zingine. Unaamua kukaa kwenye mtazamo unaofanana na mtazamo uliokuwa nao siku zingine. Unaamua kuendelea kuchukua hatua zinazofanana na hatua ulizochukua siku zingine. Utabaki katika siku zingine, pamoja na kwamba siku yenyewe ilikuwa mpya. Leo ni siku mpya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Maombolezo kwamba fadhili zake Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Na leo ni siku nyingine yenye fadhili za namna tofauti. Jifunze kwa huyu, jifunze kwa Ibrahimu, jifunze kwa yule mtu wa Betsaida, yeye ambaye Alikuwa anajua kuna mtu tu atatokea siku moja amtumbukize kwenye birika wakati maraka anapotibua maji, lakini kilichokuja kubadilisha mtazamo wake ni pale alipotokea mtu asiye wa kawaida, yakamdhania ni wa kawaida. Anamuuliza, wewe unataka kuwa mzima? Yeye anasema sina mtu wa kunitia birikani. Kumbe amekuja mtu wa tofauti, maana siku nayo ni ya tofauti. Mwisho mtu yule akamwambia, chukua godoro lako, simama, nenda. Akabeba godoro akaenda, hata kumjua. Alipofika mbele amebeba godoro, kumbe ni Sabato. Watu wanamuuliza, mbona umebeba godoro siku ya Sabato? Akamwambia, nilifanya kuwa mzima, ndiye ameniambia nibebe godoro. Mwisho baadaye akagundua aliyemfanya kuwa mzima kumbe ni Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti ana mpango wa kuibadilisha siku hii kwa ajili yako isifanane na siku zingine, na matukio yako yasifanane na yale ya siku zingine, baraka yako isifanane na ile ya siku nyingine, neema itakao kutembelea isifanane na ile ya siku zingine. Kiwango unachokwenda kubarikiwa kisiwe kama kile cha siku zingine. Miujiza inayokwenda kukutokea sio kama ile ya siku zingine. Mungu ana hatua ya zaidi kwa siku mpya ya leo. Endelea kukumbuka siku ya leo si kama siku zingine, na Mungu wa mbinguni akupe neema ya kutembea katika upya wa siku mpya, kutenda mambo katika upya wa siku mpya katika jina la Yesu. Na Mungu nayemwamini na kumtumikia akutendee mambo mapya siku ya leo. Baba Mwenyezi, nimehubiri habari ya mambo mapya, najua uko tayari kuyatenda, na mimi natamka kwamba kila mmoja apokee katika jina la Yesu. Kila anayesikia mahubiri haya na maombezi haya, pokea viwango vipya, pokea neema mpya, pokea utukufu mpya, pokea kuinuliwa kupya, pokea uzima wa kiwango kipya, pokea akili mpya, pokea utendaji wa namna mpya, pokea fikra za namna mpya katika jina la Yesu. Na Mungu leo akutendee mambo mapya kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen.